Umecheki Ruto amedai amecommunicate na ule president wa Ukraine, wakaagree.
Ukraine ama Russia?
Ukraine Ukraine juu ndio akamshow ata investigate hii story na wale Wakenya wako huko wamekuwa arrested, walikuwa Russia, walikuwa arrested Ukraine, ata wa release that if wako ata investigate alafu wa release.
Ukraine, eh? Yeah.
Lakini sasa ile video ya before, wale wasee wako kwa forest wanauliza mko sawa, ni yesi, tuko fit, tuko busy, tuko job. Hao wasee unadhani watakwenda mtaa ama ni still kaja kunukia?
For that moment, everything was okay, unaona. So when things are good, kila msee ako sawa until now things take nosedive.
Kila msee ako sawa
Ndo sasa mnakumbuka, oh, we have a government. Wacha to cry out to the government, yeah.
manze. Alafu maybe imefika place
So if kuna that call wamejaribu ku reach out to the Kenyan government iwasaidie, then it means vitu zimeanza kwenda south, yeah.
zinaenda mbaya.
So
By the way, ni side zote mbili, inside wenye wako Ukraine na wenye wako Russia, wanasikia wameanza kunini ku reach out.
Yeah, Kachacha lazima ata reach out.
Alafu
Yeah.
kitu mbaya hata ni tunaenda tukiwa watano, tumerudi watatu. So ni kujua next time tukienda watatu tunaweza rudi mmoja ama wawili. So wenyewe ama tukose kurudi.
Ama mkose kurudi tu, yeah.
It's time we
And why should people go?
Hiyo story hivi tu mnaambiliwa job, ma visit mnaenda na ma visit visa na nini.
Not safe, yeah. Walikuwa coerced, right? Yeah, wamedanganywa.
Ala, mkishafika tukienda nyinyi mnaenda job specific. Mkishafika sasa ndio sasa ni hiyo kila mtu ajiami hapa. Tuende kazi.
Yeah, but people also need to take accountability of their own lives, as in right now Russia, Ukraine kuna war. You can't just apply useme unaenda huko. Yeah, unacheki.
Ati yale unaenda job.
Yeah. Kama enda place kama Canada kuna something good coming like World Cup.
Kukiwa na vita, sidhani kuna job zinafanyika.
Hiyo ni kitu ina attract kila mtu, but there's a war.
Na at least hakuna vita.
Hata kama ni shule, sidhani kama ni ideal to go to a foreign country yenye iko at war.
Ne.
Hata kama unaenda kusoma, kazi, it's not safe.
Yenyewe, It's not safe.
Yeah. It's never safe actually being in a foreign country.
During a war kwanza.
At war, even when things are normal, like see, you don't enjoy the hauna ile privilege ya like being in your own country.
Inabidi mnakuwa tu by the way, juu kakinuka zaidi ugeukie kwa students nini nini, kila msee ajiami sasa kamenuka, hawataki kujua wewe nani nani.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Alafu unajua shida ni I think wanakuwa promised a nationality, tutachange, utaenda mtoto kuchange makaratasi utakuwa huku pia nasikia
So jamaa anapiga hesabu, ndakwa na dem Russia.
alafu nitafute kamrashi tuko sawa, nachikia hawa watoi nini hiyo breed ya watoi hii itakuwa iko fit.
Hey, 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 hey. Quick fast.
Ah, quick fast, acha tuchukue. And then unakosa kurudi. Ndio nasikia hata wasee ati wanatuma ma voice note kwa families. Kwambia jo, mjua hii inaweza kuwa yangu ya mwisho. Leo tulienda mse fulani hatukurudi na yeye, so ni kubaya, tusaidieni.
Hey, hizo ma voice notes zo ushtua ama ma message.
Manze unajua unatumia wazazi kwanza.
Yeah.
Inakuwa ni worry.
Kuna boys wangu wa KDF, kulikuwa hii ngori ilikuwa kunaitwaje Somali, hiyo maskan kulikuwa Somali.
Khartoum.
Kuna kisanga ili happen, so yeye alikuwa border, so ikakuwa wanaenda reinforcement. So ametumia budake message, kamenuka na akazima simu.
Hata situambie wewe ishia.
Kamenuka,
Tunajua kwenye huko unaweza kosa kurudi ishia. Ati kamenuka.
Aliniambia ase ni hatari, akaniambia ase alikuwa anaangushwa. Shona like una smoke, ha? Suki nini una of course unateremsha mkono, si ndio? So kuna msee na sasa hiyo ni kwa forest. It's dark, total darkness. Kuna shabab tu ametulia mahali, tu ametulia anangoja, ameona ya kwanza,
Au Al-Shabaab. Wasa wanaona kamoto.
so ya pili anajua kichwa iko hapo.
Ndio kichwa penye iko. Shit.
Maana ako meters 500 meters away.
Fuck.
Maana anakupiga kichwa.
Ni
Unaona tu body imeanguka hapo.
sema jua ameenda.
So ni noma.
Kwani vita inakuwa ni ngori.
Vita haikuangi rahisi. Inakuanga tu wewe ukirudi
Ni Mungu walai.
unashukuru.
Wewe hao si wenye walikuwa Somali, msi akidedi walikuwa wanamrudisha home.
Yeah, alikuwa anakuwa Unarudishwa.
Oh, na nini waliko transported. But at least family wakue.
Yeah.
Wasikuange na doubt if maybe ulibaki Sudan ama Somali. At least ulikaa mtaa.
Ama ulishikwa na unajua sasa kushika ni hivyo.
Yeah, ama ulishikwa na wao. Yeah, alafu after some time tuone video, but then inakuwa ni tricky sana, but tukijua tu umeenda hivyo na ni kazi ulikuwa unapiga. Kuja tukupe gunshots hapo.
Hizo videos zinakwanga noma, unapigwa mpaka na wamama wakiongea lugha zieleweki.
Manze. Na huwezi fanya kitu.
Yeah, na kwa humiliated deadly sana.
Hey, manze jo, I hope. Kila msee ako place kwa vita jo wachunge jo. Jo na hawa Kenya jo sometimes wanasema kwa hiyo video wanasema si tunaongea wao wako job.
Yeah. Yeah.
Leo mnashindwa nyinyi mnasema mko job, mko kwa forest, jo ni vita.
Ile tu kujipatia psych up, lakini war si mchezo bana. Kwa pale kwa frontline, alafu nyinyi ni foreigners of course, mtakuwa pale.
Mnako front line. Na kama saizi I think mkidedi hatujui nani wako huko. Nyinyi mkidedi jo kwa msitu tunaweza na mambo yenu.
Yeah.
Tuendelee na vita. But then nicheki kuna madha fulani amepelekwa kwa koti juu hiyo story ya kutra kunini. Inatangaje kusmuggle wasee kwenda Russia. So sijui vile kutaenda.
Traffic.
Juu ameshikwa na wasee kadhaa kijake wakapatikana ma documents. So ni kama pia gava imeamua hey, hii story imekuwa ni too much.
Yeah.
I think ni free ama wanalipa. Nasikia visa, ticketing. To an extent Warussia walikaa mtaa. Wakuja wakafanya recruitment, waambii ni ya nini? Ah, waambii ni ya vita, wanaambia ni ya kitu ingine. Wakafanya recruitment nini? Unajua ukiwaona unaona ah, inaweza kuwa legit.
Yeah.
Kumbe ukishaingia sasa Russia ni hivyo basi. Hiyo tuingieni kwa kambi tuanze training. So I think wasee wanafaa kujichunga na kitu yote ya bure. Nikiona free. But hata ndio nilikuwa na shindo. Hizi sim card mtu hupewa free. Benefit ni nini?
Wewe si uliuliza huyu msee.
Na mimi nilichukua kwa huyo mzee.
Ukinipatia bure unalipwaje? Unalipwa na pesa gani?
Ah, yeah, by then nilimuulizanga, nilimuuliza hiyo kitu ilikuwa inanisumbua. Juu nashinda hizi vitu za free. Wewe unanipea sim card. Yaani siku mzima utashinda ukipeana sim card. Wewe unaanaje? Ah, aliniambia nini? Wao wako mshahara kwa kampuni. Lakini so wanasema wao recover na credit. Lazima uteka credit. Unajua after some time you deactivate.
Yeah.
So wanajua lazima uteka credit. Na kuforce tu unaweka credit.
Mi sidai.
Hivyo. Lakini nilikuwa shangaa sana.
Mi hata niko na namba Qatar.
Free, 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 free. Yeah, una.
Sina.
Una.
Eh.
Mwanzo alafu juu ume.
Kitu huku hata story kupiga story. Watu wanachapa tu mastori. Si ati unakaa sasa unakaa ni kama uko mochari ama tunangoja kuona mwili.
Kazi kwaje? Kazi kwaje majamaa? Kazi kwaje?
Kila kitu iko BA bro.
Kuna mtu analalamika huko?
Analalamikia nini?
Kazi tunaendelea vizuri?
Ndio bro.
Nani anakupea unga kwa familia?
Hakuna kazi poa, hakuna kazi poa kama hii. Hapa
Kama hii.
Yaani kama
tumefika,
Ni wapi unalipa hiyo
umelala
hakuna kutoka hapa.
pesa? Tuko hapa 24/7.
Ushalad. Hizo story zingine ni watu wako na story za Abunuwasi. Hizo story za Abunuwasi.